Simba na waasihi pia mashabiki wa Simba, Mgunda ndo the only coach mzawa tangu Simba imeanza anashikilia rekodi ya unbeaten kabla jana haijavunjwa. Ndo the only coach mzawa aliyefungwa goli chache katika ligi. Cha kwanza, mwalimu anapoingia katika timu yoyote duniani anatengeneza defense line yake iwe ya uhakika. Mgunda hilo amepata 100 ya 100. Ameonyesha uwezo wake. Sasa kama ni Mtanzania, we have to be proud of him. Hatuwezi kuja akaja kocha juzi kutoka Ufaransa akafundisha mechi 4, wameondoka wa timu fulani huko Mbagala ameondoka, umeelewa bwana? Sasa Mgunda Mtanzania ameonyesha uwezo. We have to appreciate him. Alichokifanya ni kitu kikubwa.
Tunataka kuheshimu.
Tunaheshimu na tumpe kwamba tu bwana umeonesha njia kwa wazawa wengine wasiogope, kwa sababu ukumbuke mimi naita SOS. SOS ni emergency. Simu ikiwa haina nani line ile tip ikizima inaandika SOS emergency. Emergency Simba na Yanga zina Yanga itakimbilia kwa Mkwasa Minziro. Umeelewa eh?
Hiyo inakuwa kama emergency.
Kama desturi bwana, njoni tuokolee timu yetu. Umeelewa sijui eh? Simba wanakimbiliaga Kibadeni, Jamhuri Kihwelo ndo wanaendaga kwa miaka hiyo walikuwa wanaenda kuwakimbilia. Lakini imagine kaja kocha mzawa yuko pale na mzawa mwenzie msaidizi, wamepambana, wameonyesha uwezo wa timu. Timu imefungwa goli ngapi? So far I think Simba wamefungwa goli 3 tu
Kweli.
ama goli 4. If goli chache wamefungwa wao.
Goli chache.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Simba ni wamepata mwalimu ambaye anastahili kuwa pale. Tuachane na mavazi. Mavazi yake kwa uwezo wake na kwa namna anavyoona jinsi lake msurupwete ule.
Unazungumzia jinsi.
Akipiga msurupwete mwacheni. Mtoto wa Kitanga yule Mgunda, mwache apendeze, akija na msuli uwanjani wampokee tu.
Lina maana gani jinsi kubwa lile?
Mwili wake mwenyewe si mkubwa.
Kwani watu wangapi wana mili mikubwa lakini wanavaa maji nani jinsi modo modo, lakini mbona
Wanasema akiweka mkono mfukoni goli haliingii, akitoa tu goli linaingia.
na jana aliweka mkono mfukoni?
Sikuangalia, in fact siku concentrate.
Wala hiyo ndio umetupa ujue hii. Ilikuwa tu iwazi kabisa hii.
Ni Mgunda kocha mzuri kwanza. Mgunda ni father figure. The way anavyoongea ni kama baba nyumbani.
Ndio.
Ana please mtu. Haongei kwa ukali. Nabi ni father figure. The way anavyoongea Nabi unajua kabisa huyu ni mzazi, anaweza kukaa na watoto.
Ndio.
Umeelewa eh? Hao ni kocha ambao mimi naweza nikawaelezea nimewaona. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Yanga waendelee kumpa time. Wampe time Nasreddine Nabi aendelee kuifundisha timu. Hana alichokosea. Timu yetu haina kilichopoteza. Tuko kutoka Champions League tukiingia Confederation, hata tukitoka Confederation but still tunamhitaji Nabi. Hata akija Yesu, kama tukianza mpira wa kufanya hivyo kwamba anaondoka leo, hata akija Yesu kesho tutamwambia Yesu afai, wakati tutajua kaletwa na Mungu.
Ni kweli.
Umeelewa eh?
Ni kweli.
Mashabiki si ndo tulivyo, wamwache kama alivyo, wampe muda Nabi. Hata tukitoka Confederation hatuna baya naye, ametuwekea rekodi ambayo haijawekwa na mwalimu yoyote.
Ni kweli.
Sijui unanifahamu ndugu yangu.
Kuelewa.
Kwa hiyo kiuhalisia mashabiki na wasi mashabiki wa Yanga wawe na imani na timu yao, wawe na imani na viongozi wao. Hakuna siku Yanga imetoka viongozi ikasema kwamba tunaomba mtuchangie tulipe mishahara ya wachezaji.
Kweli hapo.
Tunatakiwa tushukuru Mungu, alhamdulillah, tulipotoka ni mbali, tulipo sasa afadhali. Kwa hiyo tuwashukuru viongozi waendelee kupambana kama ilivyo. Kwa upande wa Simba, Simba wao wawe wavumilivu tu. Mwiba unapoingia ndo unapotokea. Kwa hiyo maumivu wawavumilie vile vile. Mwiba unapoingia ndo unapotokea. Hayo maumivu sisi tulipitia kwa sababu unajua mfano si wa Tanzania tukiona mzungu ndo tunajua ndo mwalimu.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Kuna walimu wengine. Tena mimi naweza nikasema sio mtu mchoyo wa fadhila. Kuna walimu wawili Tanzania bado hawajakuwa considered.
Sawa.
Hawa wawili, Oscar Milambo na
Nani? Mkurugenzi wa mashindano TFF.
yule alokuwa na TF Bakari Shime.
Ndio.
Wale wachezaji, wale makocha wale, I believe one day, natamani siku moja niwaone wote wawili wakifundisha national team.
No.
Timu ya wakubwa.
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa sababu gani? Wao wamewagroom vijana wengi nchini huku. Huku juu hawanatakiwa wawalete wale watoto juu. Wale watoto hawawezi kufika kwa sababu ya kwamba walimu wanaokuja wapya hawawezi kuwaona wale watoto na uwezo wao, lakini wao wanawajua wako wapi. Look, Bakari Shime kila anapopewa sehemu anafanya vizuri. Oscar Milambo amefanya vizuri. Umeelewa? Lakini sisi wa Tanzania, kwa sababu kama ikiwezekana mimi niko radhi niwanunulie mkorogo wawe weupe, wakishakuwa weupe wakija hapa waongee Kiingereza wajulikane ni walimu wametoka Ulaya, ndio Watanzania wataamini kwamba kuna walimu wazuri. Tanzania tuna walimu wazuri.
Ila sisi wenyewe tu
Sisi wenyewe ndio hatujiamini kwamba tukiona mtu mweupe ndio tunaamini anajua.
au hatupeani fursa.
Fursa hatupeani, ndio kwa maana hiyo kwamba tukiona mtu mweupe amekuja Vingereza vingi wanajua kwamba huyu anajua. Lakini mimi na imani, trust me, kuna Watanzania wanaweza wakafanya mpira ukawa mkubwa zaidi. Wapewe muda, sio hizi tunazofanya hizi nasema zimamoto hii kwamba kazi ya zimamoto dakika moja vuvu imeisha. No, wapewe muda, utaona mpira wa Tanzania unabadilika. Hii ni kwa Azam, Simba, Yanga. Yanga wamwache Nabi. Yanga wamwache Nabi. Kama wanataka kufanya reshuffle wa benchi la ufundi, wambakishe Nabi, wawaletee watu wengine. Huo ndio ushauri wangu. Nabi ameonyesha alichokuwa nacho before na after ya kuja wengine. Kwa hiyo hiyo ni lazima watu timu zifikirie hivyo, na viongozi mimi nawasihi kwamba hilo pia waliangalie. Nabi ni mwalimu bora Afrika. Leo wakimwacha Nabi siku ya leo ninavyokuambia, unaweza ukashangaa Simba wakamkimbilia waanze kutucheka. Azam wakamkimbilia waanze kutucheka. Oh, mlimtoa wenyewe. Mwalimu Nabi ni mwalimu mzuri, kabadilisha watu wengi sana mpira pale walikuwa wanacheza mpira wa ovyo.
Ni kweli kabisa. Mfano Faisal kamtoa namba 6 kampeleka namba 10.
Ukimwangalia Feitoto wa miaka ya nyuma, ukimwangalia Feitoto wa sasa hivi ni tofauti.
Ni kweli kabisa.
Feitoto yupo kwenye peak, anajua mpira.
Ni kweli.
Umenielewa eh?
Ni kweli.
Ukimwangalia Sure Boy wa miaka 2000 kipindi cha Maximo na Sure Boy alokutana kwa Nabi, unaweza ukasema kazaliwa yule Sure Boy wa miaka ya nyuma.
Ni kweli.
Anavocheza mpira, ana namna yake alivyowaandaa wale watoto.
Ni kweli kabisa.
Umenielewa bwana? Kwa hiyo sasa mimi kwa ufupi naweza nikasema kwamba mashabiki tuache biashara ya kupresha wachezaji. Tuache biashara baada ya mechi tunaenda kuzomea wachezaji. Mchezaji hata we shabiki ulivyotoka hiyo siku hujaamka vizuri, ndio maana unaenda kufanya vivurugu. Shabiki sio kila mtu anaamka vizuri. Shabiki tambua kwamba hata wachezaji huamka vibaya. Kwa hiyo pia kuna siku mchezaji hayuko vizuri. Sisi ndio tunatakiwa kuwa example, to set example ya kwamba kuwa motivate wachezaji. Unamwambia Faisal, Faisal, hey, keep it up brother. Ndio maana kwenye team kuna captain mule. Sio kila kosa captain anakuwa analalamika, no. Kila kosa captain anamwambia bwana, next time utapata. Next time utapata, jaribu, next time utapata. Yule anapata moyo, anacheza mpira, naamini kwamba nitafanya, ana motivate mwenzake. Ndio maana unaona hata Hersi anavyokwenda, kwenda Hersi anakuwa amemaliza kazi kubwa wa mashabiki, kwamba ile motivation anaianzia yeye kwenye camp. Umeona Azam wamekaa na bosi wao juzi, wamepewa chai na chapati zao zile. Umeona matokeo yake, mtani kaumia.
Ni kweli kabisa.
Umeelewa bwana? Mtani kaumia. So motivation iwepo. Hersi asiache wa motivate wachezaji wenzetu huko, kama wanaendelea na motivation iwepo. Na mimi I believe kwamba naomba kwa uwezo wa Allah, siku moja kwetu na timu 8 giant ama 10 ligi yetu ikue, kwamba tukicheza ligi waamini kwamba Yanga wanachokifanya ni cha ukweli, si mazingaombo. Simba wajifunze kupitia Yanga kwamba Yanga haijafungwa mechi 44 na Geita anaenda kushinda. Wajifunze. Wakishajifunza waangalie wao wamekosea wapi, sio kunyoosha vidole. Mpira siku zote kila siku sio kama Ijumaa. Mpira una mambo mengi. Sijui umeelewa eh?
Nimekuelewa.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.